Karibu mtazamaji, hizi ni ripoti za Alfa TV. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu na kuendelea kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Alfa TV, usisahau kulike na kusubscribe, lakini pia kucomment, itakuwa imekaa poa sana. Katika kuhakikisha elimu inakuwa juu zaidi wilayani Nachingwea, hivyo halmashauri ya wilaya Nachingwea imekuja na mpango mkakati, imeanzisha mpango wa vituo salama ambao mpango huo umekusanya wanafunzi takriban 1000 wa kuhakikisha inawanusuru vijana hao na kufuta D na E ambazo ndio ilikuwa sehemu yao ya makazi.
Kama kuna nani, maendeleo ya vituo sio mabaya sana. Kwa mtihani wa kwanza kwenye kituo chetu pekee tulifaulisha kwa asilimia 21. Yaani mtihani ambao tulifanya baada tu ya wiki 2 kuja kwenye kituo hichi. Lakini mtihani wa pili ambao tumeufanya wa kwetu sisi wenyewe tulifaulisha kwa asilimia 53. Kwa hiyo utakuta ongezeko la ufaulu lilikuwa linafanyaje? Linaongezeka. Lakini na mtihani huu ambao tumeufanya jana na juzi na jana, tuna uhakika tutafaulisha hapo zaidi ya asilimia 80.
Kwa majina naitwa Mwalimu Margaret Galus, natokea shule ya msingi Mawinda, kata ya Mchongo. Ni mwalimu katika idara ya somo la Kiingereza. Niko hapa katika kituo cha Salama ambacho kinafanyika Farm 17. Kwa kweli kituo chetu Salama kinatusaidia sana hasa kwa watoto wetu, kwa sababu kuna baadhi ya watoto wanatoka katika umbali mrefu, lakini kuwakusanya pamoja kwa ajili ya kuwasaidia kutokana na ufaulu wao ulivyo mdogo imetusaidia sana kuwapunguzia mwendo na imesaidia wanafunzi pia zile mada ambazo zilikuwa chache hazijaisha zimeisha kwa wakati, na imetusaidia pia watoto kupata muda wa kujisomea ule muda wa ziada, na imesaidia sana kwa watoto ambao walikuwa slow wamefanya vizuri zaidi tofauti na mwanzo. Kwa hiyo napenda kushukuru viongozi wote wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, mwenyekiti, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na pamoja na viongozi, maafisa elimu kata, maafisa elimu wote, afisa elimu wa wilaya Nachingwea msingi na sekondari, na kwa pamoja tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa sababu wamekuwa mbele kwa ajili ya kutusaidia katika hivi vituo salama. Tunashukuru sana, na pia ni waombe wadau mbalimbali wa elimu waendelee kuwasaidia watu kwa sababu inasaidia sana, na pia kuwahamasisha wazazi kwamba elimu ni kitu kizuri, ili tuweze kusaidia ufaulu mkubwa ufanyike katika wilaya ya Nachingwea na kuwasaidia watoto waweze kufaulu vizuri na kuondoa zero na kuondoa ujinga na kuondoa kila kitu. Kwa hiyo nawahamasisha wadau pamoja na wazazi, kituo salama ni kitu kizuri na kinafaa na kinasaidia watoto kufanya vizuri katika matokeo yao.
Huwezi fika kwenye nyumba bila kugonga hodi na ukakaribishwa na mwenyeji. Tunapozungumzia idara ya elimu msingi, hapa tunazungumza na kaimu afisa elimu elimu msingi na kutueleza juu ya mchakato huu toka ulipoanza mpaka sasa ambapo umefikia.
Okay, naitwa Mwalimu Katumbi James, ni afisa elimu ya watu wazima wa halmashauri ya Nachingwea. Katika ziara hii ya ufuatiliaji na utembeleaji wa vituo salama vya ziara ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ninamwakilisha mkuu wangu wa idara ya elimu ya awali na msingi Mr. Urasa. Kama wilaya tuna vituo salama viwili kwenye ngazi ya wilaya, kimoja kiko Nachingwea Sekondari, lakini kingine kiko mahali hapa ambapo tuko Farm 17 Sekondari. Kituo hiki cha Farm 17 Sekondari kina jumla ya wanafunzi 511 na kile cha Nachingwea Sekondari kina wanafunzi 505 na kufanya jumla ya wanafunzi 1016. Kwa nini wanafunzi 1016 badala ya wanafunzi wote waliosajiliwa kufanya mtihani darasa la saba? Kupitia mitihani yetu mbalimbali ya upimaji ambayo tumefanya kuanzia Januari mpaka kufika mwezi Mei na Juni, tumegundua kwamba wanafunzi takribani 1430 wanashindwa kufikia alama za ufaulu. Na baada ya kufanya uchambuzi wa kina, tukagundua kwamba wanafunzi wengi kuna mada nyingi au maili nyingi bado hazijakaa vizuri, aidha kutokana na upungufu ama uhaba wa walimu katika shule zetu, lakini wakati mwingine sababu mbalimbali kama utoro hapa na pale wanafunzi, kwa hiyo wameshindwa kumudu maili mbalimbali. Ndipo tukaja na mkakati huu sasa kuona kwamba wale 1430 ambao wameshindwa kufikia alama za ufaulu mpaka mwezi Mei, tuchukue wanafunzi 1000 tuwaweke kwenye kituo salama cha wilaya ambacho chenyewe tumegawanya kwa sehemu mbili kama nilivyosema hapo awali, kwa lengo la kuweza kuwasaidia Kuwapitisha katika maili mbalimbali ambazo bado walikuwa hawajazifikia.
Katika kuhakikisha wanafunzi hawa wanafanya vizuri katika mitihani ya kujipima hapa kituoni, hata kwenye mtihani wa taifa ambao wanatarajia kwenda kuufanya, basi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya Nachingwea anatia neno ili kuhakikisha wanajengeka zaidi na kuwa bora kwenye mitihani.
Naitwa Dinani Ali Mpyagila, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Nachingwea. Leo nilikuwa nimefanya ziara ya kutembelea kambi mbili na vituo salama kwa ajili ya watoto wetu ambao kwa katika mitihani ya kata iliyofanyika katika kata zao ilionekana kama ufaulu wao, manake kwenye mtihani wa darasa la saba wa taifa wanaenda kufeli. Kwa hiyo halmashauri kwa pamoja tukakubaliana tuweke vituo salama kwa ajili ya watoto hawa ili kuwapatia uelewa wa pamoja, kuwawekea walimu mahiri wenye taaluma kwenye masomo yote ili wawafundishe watoto wetu hawa waweze kufanya vizuri kwenye mtihani wao. Nishukuru nimetembelea kambi ya kwanza ambayo ipo Nachingwea Day, ina watoto 505. Nishukuru wanaendelea vizuri, wamepewa mitihani kama miwili ya kujipima na juzi wamefanya wamoko. Huu wamoko bado hajatoka matokeo, lakini mtihani wa kwanza waliweza kufaulu vizuri kwa asilimia 23 na mtihani wa pili waliweza kufaulu kwa asilimia 53. Na huu mtihani ambao wamefanya wanatarajia kufaulu kwa asilimia 85 au zaidi ya 80. Kwa hiyo nishukuru walimu wanaendelea kujituma kuwapatia elimu watoto wetu. Naamini kabisa hadi kutoka hapa kambi inaenda kuvunjwa, naamini kabisa hawa watoto wanaenda kufanya vizuri kwenye mitihani yao ya darasa la saba. Hii ni mikakati ambayo tumejiwekea halmashauri ya wilaya ya Nachingwea na mkoa wa Lindi kwa jumla, kwa sababu wanafunzi wote ambao wamemaliza darasa la saba waweze kufaulu mitihani yao ya darasa la saba vizuri na wote waende sekondari. Lakini pia hata kwa upande wa sekondari tumejenga mikakati hiyo ya kufuta zero na watoto wanaenda kufanya mtihani wa form 2 na form 4 waweze kufanya vizuri kabisa. Hii ni mikakati ambayo tumejiwekea halmashauri ya wilaya ya Nachingwea pamoja na mkoa wa Lindi, kwa sababu tumewekeza sana kwenye elimu, hasa ule mfuko wa elimu. Zamani mfuko huu fedha zake ilikuwa tunapeleka vijijini kwenye ngazi ya kata pamoja na vijiji ili ifanye shughuli za maendeleo, lakini sasa kwa sababu tumeamua kudhamiria kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hasa katika hii sekta ya elimu. Kwa hiyo na sisi tunaendelea watoto wetu kuwapa elimu iliyo bora ili waweze kufanya vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha miundombinu, amejengea madarasa mazuri. Kwa hiyo sisi hatuna budi na sisi kumuunga mkono kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyo bora. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa wale wazazi ambao hawajakamilisha michango. Sisi tumeweka bajeti ya michango ile kwa kambi ya miezi miwili. Kwa hiyo mzazi kama hajachangia mchango wote ambao ameelekezwa, itapelekea wenda kambi hii isifike mwisho kwa miezi miwili. Kwa hiyo tunaomba wale wazazi ambao hawajachangia, hawajamaliza kuchangia waweze kumaliza kuchangia ili kambi hii iweze kutoa matokeo. Lakini mwisho niendelee kuwapongeza sana walimu. Najua wanapitia changamoto ngumu kutoka kwenye vituo vyao vya kazi na kuja kukaa katika kambi hizi, lakini nishukuru wamekuwa waelewa, wanaendelea kuvumilia na wanawapa watoto elimu hadi wanaweza kuimprove kutoka walipofika hadi sasa walipofikia. Mimi naamini kabisa yale malengo ambayo tumejiwekea halmashauri ya Nachingwea na mkoa wa Lindi yanaenda kutimia, kufaulu watoto wote wa darasa la saba, tena kwa ufaulu mzuri. Naamini kabisa wataenda sekondari wakiwa sio mzigo, wataenda kufundishika vizuri.
Nikiripoti kutoka hapa shule ya sekondari Farm 17, mimi sina la ziada. Naitwa Suma Star na hii ni Alfa TV.